Wanafunzi oye! Sawa. Sasa naomba tusikilizane. Kwanza, watoto wangu, ninayo furaha leo ya kuja kuongea na nyie, na mko na wazazi hapa wachache, lakini ujumbe nitakaoutoa nina imani kwamba utawafikia watu wengi sana. Na nyinyi wanangu, mtakapopata taarifa nitakazozitoa, hakikisha unazifikisha kwa mwenzako. Kama tunavyofahamu kwamba swala la lishe ni swala muhimu sana kwa watoto wetu. Lishe ndiyo inayoangalia mustakabali wa ukuaji wetu kimwili na kiakili. Na hivyo basi nitumie fursa hii kuendelea kuwapongeza wazazi na wanafunzi wote mliopo hapa, lakini nimeambiwa kwamba leo mlikuwa mnapanda kwenye shamba lenu la shule kwa ajili ya kupata chakula chenu wenyewe. Wanafunzi oye! Hili ni jambo la msingi sana, na tuendelee kutoa wito kwenye wilaya yote, shule zote ni lazima ziwe na shamba darasa kwa ajili kwanza watoto wajifunze shughuli mbalimbali za uzalishaji, lakini pia mashamba hayo yachangie chakula chao wenyewe. Na jambo hili litekelezwe kwa umakini mkubwa bila ya kuingilia ratiba za masomo. Wanafunzi oye! La pili, nitoe wito kwa wazazi, na kama nilivyosema hapa kuna wazazi wachache, lakini sauti yangu itafika mbali, kwamba swala la mzazi kuchangia chakula mtoto wako shuleni ni la lazima na sio swala la hiari. Tunataka kila mzazi achangie chakula, na mzazi ambaye atakuwa achangii chakula, sheria za maeneo yetu zipo wazi, sheria zinazosimamia swala la lishe zipo wazi, na wajibu wa mzazi kwa mtoto upo wazi. Hatua zitachukuliwa ili kuhakikisha kwamba kila mzazi anawajibika kumlisha mtoto wake mwenyewe. Kwa hili ni swala la lishe, hatuwezi kuepukana nalo, na ni lazima tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata chakula bora. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo nimepanga kuzungumza na nyinyi, na hili ni hususan kwa wazazi pamoja na watoto. Naomba niseme kwa wazazi, hivi karibuni yamekuwa yakitokea matukio mengi ambayo ni ya kikatili kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Matukio hayo yanahusisha matendo ya ulawiti na ubakaji. Nawaomba wazazi tuwe waangalifu sana na watoto wetu, tuwe na waangalifu sana na watu wanaowazunguka watoto wetu. Usikubali kukaa muda mrefu bila ya kumchunguza mtoto wako, bila ya kujua amechukuliwa na nani na yuko wapi. Naomba tuwaangalie sana watoto hawa. Mambo yafuatayo ni muhimu. Moja, usikubali mtoto akalala kwenye chumba na watu wazima ambao huna uhakika nao kama wanaweza kumlinda mtoto huyo. Na hili nalieleza wazi kwa sababu tumefika katika hatua ambayo mpaka wazazi wa kiume wanashiriki kuwalawiti baadhi yao na kuwabaka watoto wao wenyewe. Kwa maana hiyo ni muhimu mama, pamoja na sisi tutakupa ushirikiano mkubwa, lakini jiweke mbele zaidi kuangalia mtoto wako. Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini naomba nitoe wito kwa watoto wetu. Watoto, mnanisikia?
Wanafunzi oye! Naomba watoto wangu, usikubali kumruhusu mtu yoyote kukushikashika, hasa sehemu za siri. Mmenielewa? Watoto oye! Watoto oye! Usikubali. Mmenielewa vizuri? Isipokuwa mama yako mzazi. Maanake nyie bila ya kuambiwa waziwazi mnaweza msituelewe. Mmenielewa vizuri? Siku hizi kuna watu wabaya ambao wako tayari kuharibia maisha yenu. Ukipatwa na jaribio lolote la namna hiyo, mtu akikugusa sehemu ya siri ukiwa shuleni, nenda kamwambie mwalimu. Ukiwa shuleni, nenda kamwambie mwalimu, na ukirudi mwambie baba yako au mama yako kwamba kijana fulani amenigusa sehemu zangu za siri. Tunaelewana vizuri? Na usikae kimya, sawa? Watoto wenzenu wengi wanafanyiwa ukatili na ndugu pamoja na watu wa karibu na wengine watu wa ndani ya nyumba. Kwa hivyo kama mtu anakufanyia kitendo chochote cha namna hiyo, mwambie mama yako. Wangapi wako tayari kwenda kuwaambia wazazi wao jambo hili? Sawa? Haya, shusheni mikono. Kama kati yenu kuna mtu nyumbani huwa anamfanyia michezo mibaya kwa kuingilia sehemu zake za siri, asiache kutoa taarifa. Na hata kama yuko hapa anataka kuniambia mie mkuu wa wilaya, asisite kuniambia. Mmenielewa vizuri? Usisite kumwambia mama yako. Na kama ukiona kuniambia mie hapa ni shida, basi ukirudi shuleni nenda kwa mwalimu wako kamwambie, mimi fulani ananifanyia hivi na hivi na hivi. Tunataka watu wote hao wakamatwe na wachukuliwe hatua. Nataka wote kwa pamoja sema tunapinga ukatili. Tena
Tunapinga ukatili.
tena
Tunapinga ukatili.
tena.
Tunapinga ukatili.
Sawa. Haya watoto wangu, msikae kwanza. Mko tayari sasa kutoa taarifa dhidi ya watu ambao wanawagusa sehemu za siri? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Onyeshe mikono. Haya, tujipigie makofi. Yeyote yule umtolee taarifa, usikae kimya. Ninyi na watoto mnahitaji kukua na mnahitaji kuendelea na masomo yenu, sawa sawa. Watoto oye! Asanteni sana wanangu kwa kunisikiliza, asanteni sana.